Watuzalu lghaflatu anil abdi bitadhakkuri lmauti walqabri, na kunaondolewa kughafilika, kusahau, anil abdi, kutokamana na huyu mwanadamu, bitadhakuri lmauti walqabri, wakati ule anapokaa akatafakari ya kwamba kuna kifo na vile vile kuna kaburi. Mwanadamu anapokaa akatafakari ya kwamba hapa duniani ni sehemu ya mapito, hapa duniani sitodumu milele. Kama hakukaa milele kipenzi cha Allah, kama hakukaa milele Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Wakati anaambiwa maneno haya Mtume yuko hai, hakika yako wewe Muhammad utakufa na wafuasi wako watakufa. Kama Mtume aliambiwa haya maneno na wakati wake ukafika akaondoka duniani, mimi na wewe tunatakiwa tukae tujitathmini na tutafakari ya kwamba hapa duniani tupo kwenye safari, tunapita, na tulifikirie lile kaburi ambalo kwamba ni baitul wahda, nyumba ambayo utakwenda kukaa peke yako. Baitul dhalam ni nyumba ya giza. Baitul dud ni nyumba ya wadudu mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, hili jambo tukikaa tukilitafakari litatutoa tunapoghafilika, tukumbuke kwa nini tupo katika hii dunia ya Allah. Fa inna man tadhakkara almauta, hakika yule ambaye ana sifa ya kukaa akayakumbuka mauti, hanat alaihi dunya, hii dunia kwake itakuwa dhalili, itakuwa ni nyonge, itakuwa haina thamani kwake yeye. Walam yaghful qalbuhu an ibadati rabbih, na wala moyo wake hautoghafilika na kuifanya ibada ya Mola wake mlezi. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hiyo amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, akthiru dhikra hadimi ladhati, fanyeni wingi umma wangu wa kukumbuka kitu kinachovunja furaha, kitu kinachovunja amani, yani almauta, maana yake yakumbukeni mauti. Lazima tukikaa tukumbuke mauti. Wakati ule una mke wako wampenda, mke wako ambaye ndiyo kila kitu. Mauti hayana huruma ndugu yangu katika imani, hayataki kujua huyu ni nani kwako na ana sehemu gani katika maisha yako. Allah anapotoa amri, malakul mauti anakuja, furaha yako, upendo wako, amani yako, utulivu wako, Allah anauondoa katika dunia ambaye ni mke wako. Una mtoto unayempenda, mtoto ambaye kwamba unayemthamini, ukisema ya kwamba huyu mtoto nina matarajio makubwa, Allah jalla fi ula atakuja amfanye mtu mkubwa, anisaidie mimi na mama yake na ndugu zake na watu waliotuzunguka. Lakini mauti hayana huruma, ikhwatal iman, yanapokuja yanamchukua yule mtoto kuondoka na yule mtoto ambaye alikuwa mtoto yule ni furaha yako, mtoto yule alikuwa ni amani yako. Mtume anatuambia tufanye wingi kukumbuka kile kinachovunja maisha mazuri. Una mali mbalimbali, una kampuni mbalimbali, mauti hayaangalii mana anta, wewe ni nani. Yanakuchukua mali ulizozitafuta kwa kila aina ya juhudi zako, unaziacha kwenye ulimwengu. Akthiru dhikra hadimi ladhat, Kumbukeni, fanyeni wingi wa kukumbuka kitu kinachovunja furaha za watu na kuondoa amani ya watu, yani almaut, maana yake ni kifo. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2307. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3333. Fi hadha alhadith, katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amara an-nabiy bil ikthari min dhikri al-maut, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya wingi wa kukumbuka mauti, wa adami al-ghaflati anhu, na tujiepushe na kuyasahau na kuyaghafilika haya mauti. Kila mmoja akae awe anayakumbuka yale mauti. Lengo ni nini? Lilistidadi lahu wa lima ba'dahu, ni kwa ajili ya kujiandaa na safari ya mauti na kujiandaa na yale maisha ambayo yatakuwa baada ya kufa mimi na wewe. Wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, yaidhu ashabahu, akiwapa mawaidha masahaba zake, ala shafiri alqabri, akiwa ukingoni pembeni mwa kaburi, wayudhakiruhum bilmauti, na akiwakumbusha kuhusiana na kifo, wama ba'dahu, na kuwakumbusha na yale maisha ambayo yatakuwa baada ya kufa. Lengo ni nini? Liyuzila ghaflata qulubihim, ili aondoe kule kughafilika kwenye nyoyo zao, kwenye nafsi zao. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, amesema Abu Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo, kullu mri'in musabbahun fi ahlihi, kila mwanadamu ambaye anaingiliwa na asubuhi akiwa na familia yake, akiwa na mke wake, walmautu adna min shiraki na'lin, anatakiwa ajue mauti yako karibu zaidi na yeye kuliko kanda ya kiatu cha mguu wake. Ukiingiliwa na asubuhi, hata ukiingiliwa na jioni, ukiwa na familia yako, ukiwa na mke wako, mauti hayana huruma, yako karibu na wewe zaidi kuliko kanda za viatu vyako vya miguu. Ni wangapi ambao wameshinda vizuri na familia zao, imefika jioni, kaandaliwa chakula, amekula, ameshiba, amecheka na watoto wake, amefanya tendo la ndoa na mke wake wakiwa na furaha. Mwanamume huyu analala, lakini inafika alfajiri, mke wake anamuamsha liajli salati subhi au alfajri, anamwambia amka mume wangu, ende ukasali. Anamtingisha, anamsukuma. Mwanamume yule hamuitikii wala hamuangalii, akimpima akiangalia ahemi, akimgusa kwenye moyo haupigi moyo. Mwanamke anaanza kuangusha kilio. Mwanamke ambaye ameachiwa watoto wadogo, watoto ambao wa kuangalia ni mume, awafanyie kila kitu, lakini mauti hayo hayana huruma, hayaangalii ni nani namchukua na huyu ninayemwacha baada ya kuondoka mume wake namwachia uzito wa aina gani. Kaa ukitafakari, kifo kipo karibu zaidi na kila mwanadamu kuliko ilivyokuwa karibu kanda zako za viatu vya miguu yako. Rawahu al-Bukhari, maneno haya akapokea Imamu al-Bukhari. Waqala Luqmanu libnihi, siku moja Luqman mja mwema alimwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe Yangu, amrun la tadri mata yalqaka, jambo ambalo hujui lini litakupata, jambo ambalo hujui ni siku gani litakutokea. Istaidda lahu qabla an yafjaaka, jiandae nalo na jambo hilo kabla halijakuja kwa ghafla, kabla halijakushtukizia, ambayo ni nini? Ni mauti. Kijana mwenzangu, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, mauti hayana huruma. Yakitaka kukuondoa yatakuondoa. Kama yana uwezo ya kumuondoa mama usiku amelala, amempaziwa mwanawe ananyonya, mtoto akija akiangaliwa ananyonya ziwa la mama ambaye ashakufa tayari. Mimi na wewe hatuko salama na mauti. Kila tukikaa tukumbukeni mauti insha Allah, kwa sababu hili jambo litatukumbusha kwa nini tuko duniani na tumekuja kwa lengo gani. Kaangalia kitabu kinachoitwa Al-Afiyatu fi Dhikri al-Maut wal Akhirah, utakwenda kuyapata maneno.